Hizi ni device mbili ambazo mara nyingi zinaonekana huwa hazikutani, lakini sasa hivi kuna namna ambavyo unaweza kuwa na share chat kutoka kwenye Android kwenda kwenye iPhone. Hii imekaa vipi? Kaa Kijanja ga Gibson Kawago right here.
Oi, ni watu wengi sana huwa wanapata changamoto wanapokuwa wanahamisha simu zao kutoka kwenye Android kwenda kwenye iOS. Yaani sometimes unapata stress sana, ulikuwa mtumiaji wa Android na umepata iPhone, lakini unaogopa kupoteza chati zako. Sasa wengi wamekuwa wanapata changamoto kwa sababu hakuna njia ya kuweza kuzihamisha chat kutoka kwenye iPhone kwenda kwenye Android ama kwenye Android kwenda kwenye iPhone. Sasa unafahamu kwamba ukiwa na iOS 15.5 ama simu yako ya Android ikiwa ina Android 5 kwenda juu, una uwezo wa kuhamisha hizo chati zako na utatumia app nyingine ama kuna maelekezo yametoka. Hii ni update kutoka WhatsApp na Gibson Kawago all the way from City of Waga. Tunakaa kijanja. Ni mara nyingi sana tunapata stress tunapokuwa tunahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na watumiaji wa simu fulani hivi wamekuwa wakitupa stress kwa sababu wanaona simu zao ni za muhimu sana na hawawezi kushare vitu na sisi. Sasa this time WhatsApp wametoa update ambayo sasa hivi una uwezo wa kuhamisha data zako kutoka kwenye Android kwenda kwenye iPhone. Sasa hii imekaaje? Ni kwamba kuna mahitaji lazima uwe nayo. Kwanza, wale wanaotumia Android lazima simu yako hiyo Android 5 kwenda juu, na wale wanaotumia iPhone basi lazima operating system yako iwe iOS 15.5. Alafu kwenye simu ya Android unaenda kudownload application fulani inaitwa Move to iOS. Kwa hiyo ukitaka kuipata hiyo app unaenda kwenye Play Store, halafu unaandika Move M O V E 2, yani T O iOS, herufi kama zilivyo. Halafu ukisha download utakuta pale inakuonyesha vitu unavyotaka kuvimove. Kwa hiyo unaweza ukawa na option ya kutransfer message, unaweza ukawa na option ya kutransfer contact, unaweza kuwa una option ya kutransfer calendar ama Google account ama camera roll. Kama unataka kuhamisha vitu vya kwenye simu yako ya Android kwenda kwenye iPhone, hiyo itakuruhusu kumove. Kwa hiyo ukitaka kutransfer vitu vilivyo kwenye WhatsApp, basi utaselect messages alafu utaselect kwenye WhatsApp. Baada ya hapo, application hii itaandaa chati zako na kuzicompress kwa pamoja. Halafu unatakiwa simu zako zote mbili ziwe zimeunganishwa kwenye Wi-Fi moja. Sasa unaweza ukawa huna Wi-Fi. Unachoweza kufanya, unachukua iPhone yako unawasha hotspot. Alafu kwenye Android yako unaenda kwenye Wi-Fi unaitafuta ile iPhone, alafu unaunganisha. Kwa hiyo simu zote zinakuwa zimeungana kwa pamoja. Baada ya hapo utafuata maelekezo kwenye screen, halafu utabonya transfer data. Kwa hiyo data zako zita move kutoka kwenye Android kwenda kwenye iPhone. Lakini condition kubwa ni kwamba lazima ile WhatsApp ambayo unahamishia mpya uwe umeinstall kabisa mpya. Kwa hiyo iwe ilikuwa haina kitu chochote, na uwe kama ulikuwa na WhatsApp nyingine unatumia uwe umeshaiondoa. Lakini kitu cha muhimu zaidi ni kwamba namba ya simu lazima iwe moja. Kwa hiyo namba ya simu uliyokuwa unatumia kwenye Android ndipo unakuwa unaitumia kwenye iPhone, na chati zako zitahama vile vile, picha, voice note, kila kitu kitabaki vile vile. Sasa wewe kama ulikuwa usikilizi Wasafi FM ungejua vipi? Ama ungeendelea tu ukinunua simu mpya basi unakuwa na simu yako Android unaangalia chati zile afu unazijibia huku. Don't do that. Na ndio maana tunakuambia endelea kusikiza Kaa Kijanja. Ulikuwa na mimi Gibson Kawago all the way from City of Waga. See you next time.